Mtatuvunja moyo na mtaharibu tasnia ikiwa fedha hii mtakwenda kuitumia vibaya. Na sisi tutakuwa karibu tuone namna. Na Spika, kama ulivyoweka discipline kwenye trust, weka discipline na huku. Tumeweka hela ili iwe ya mfano. Ikifanya vizuri itasaidia sehemu zingine kufanya vizuri. Ndio maana tutaiangalia kwa macho yote, na mimi nitasukuma tuongeze fedha ili mambo yaende sawa sawa. Lakini nichukue nafasi hii kupongeza ubunifu pia wa Tulia, imeandikwa Tulia Trust Journalism Award. Nimeona kasi imekuwa kubwa sana mpaka nikawa naogopa, maana ananiambia mwaka huu Mbeya, mwaka ujao nchi nzima. Nikamwambia Spika, mbona kasi kubwa sana? Akasema ndio, tunataka kuvunja rekodi. Na inaonekana msuli upo wa kutosha. Kwa hiyo nipongeze uamuzi wa kutoa hizi tuzo, na zimeanza vizuri. Kwanza kamati nadhani imeweka wakongwe wa kutosha, lakini majaji, nilipoona majaji tu nikajua hii shughuli, na nilipomuona mamangu anakuja kusoma zile sifa hapa, alipofika mwisho nikamuuliza spika, nikamwambia spika, kuna watakao qualify kwa sifa hizi? Ngumu kidogo, na wote tunajua tulikopitia kwenye tasnia ya habari. Nilijua itakuwa ngumu sana, na hata niliposikia kwamba print media hawamo sikushangaa, kwa sababu tunajua tulikopitia. Na nilikuwa namtania, namwambia mimi mwanahabari, digrii yangu ya kwanza ya uandishi wa habari, kwenye print media tunataka tuchukue story hapa, tuipublish hapa. Niliposikia hizi sifa nikajua ngumu sana. Inawezekana wakijipanga vizuri, na zamani zilikuwepo. Alikuwa ananiambia waziri wa kilimo tulipokuwa tunakumbushana juu ya Felix Mwakyembe, anasema ilikuwa ukitaka kusoma hard news unamtafuta Felix, enzi za Tanzania Daima na watu wengine huko. Sasa katikati hapa kidogo kumeyumba kidogo. Kwa hiyo niseme, nataka nithibitishe ubora wa awards hizi kwa sifa na namna ilivyopangwa na majaji. Sina hakika, sina shaka kwamba mshindi atakuwa mshindi wa kweli kabisa. Sijamsikia na simjui, lakini kwa sifa za majaji sina shaka wamefanya kazi nzuri, vigezo vimepangwa vizuri. Na sasa nikuambie Mheshimiwa Spika na wote wanaoshiriki kwenye jambo hili, mimi kama waziri wa habari nakubaliana hizi tuzo mwakani ziende nchi nzima. Kwa vigezo hivi hakuna sababu ya kuwaangalia. Mmeshazaliwa, mmetambaa, mmesimama, mmetembea na mmekimbia kabisa. Kwa hiyo ninazibariki ziende nchi nzima.